Tukiachana na hayo, ikiwa wewe ni mmiliki wa jengo ambalo lililoko chini ya himaya ya baraza la jiji au manispaa na kwamba umekuwa ukikwepa kulipa ada ya jengo hilo kwa baraza, sasa utakabiliwa kwa kosa hilo. Hii leo basi, mtazamaji, hapa jijini Nairobi, baraza la jiji limeanza kuyanyakua baadhi ya majengo kama hayo na kuwapokonya wamiliki wake. Na kwa taarifa kamili, huyu hapa mwanahabari Frank Otieno.
Jengo la Ufanisi lililoko katika barabara ya Harambee Avenue lilikuwa la kwanza kutembelewa na kikosi cha maafisa wa baraza la jiji la Nairobi wakiongozwa na naibu karani wa baraza hilo John Toiti. Lilinyakuliwa kwenye mchakato huo na wapangaji wote kuamrishwa kwamba sasa kodi zao watakuwa wakizilipa moja kwa moja kwa baraza la jiji na wala si kwa mwenye jengo. Ni kutokana na malimbikizi ya ada ya kiasi cha shilingi zaidi ya milioni 2.
We had said that we are going to clamp the buildings or the properties of the people who do not come to make payment. And this is what has begun today.
Katika barabara ya Moi Avenue, shoka hilo liliangukia jengo la Princely. Mmiliki wake asijue la kufanya mbele ya kamera za televisheni. Wapangaji waliokuwa wakiendesha biashara zao humo ndani waliamrishwa kutoka nje ili kupashwa habari za jengo hilo kuchukuliwa na baraza la jiji.
The tenants will pay rent to the council. So from the date of this our presence here, this building now belongs to City Council of Nairobi. It is under the management and administration of City Council of Nairobi.
Na si katikati ya jiji tu.
We are coming. I'm assuring you that we have the capacity, we have the structures in place, and we will come to every building within CBD and even in the estate.
Ni fedha ambazo baraza la jiji linasema kwamba zikipatikana kwa mkupuo, basi huduma muhimu kama vile usambazaji wa maji na vile vile umeme zitaimarishwa. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.